Sasa hivi pamba inazalishwa katika mikoa 17. Mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi wanazalisha pamba, Chemba, Chamwino. Mwaka huu Kongwa tumepeleka mbegu. Kuna wakulima ambao wamepanda pamba mwaka huu. Na wilaya zote utaweza kuona Kigoma kwa mfano ilikuwa inalima kidogo tu, lakini mwaka huu tunategemea mavuno makubwa sana. Mkoa wa Katavi tunategemea uzalishaji mkubwa. Kwa hiyo ukienda Morogoro tumesambaza kanda hii ya mashariki zaidi ya tani karibia 500 za mbegu, wakati mwaka jana tulisambaza kwenye 130. Kwa hiyo kuna mwitikio mkubwa, kwa sababu uzuri hata ukienda leo mikoa yote ambayo imepanda mahindi kanda ya ziwa, ukikatisha hii barabara mahindi mengi yamekauka kutokana na hali ya hewa kubadilika, lakini mkulima aliyepanda pamba atavuna. Kwa hiyo wito wangu kwa wakulima ni kwamba zao la pamba, kutokana na sifa ya kwamba linavumilia ukame, kila familia iwe na mawazo ya kulima pamba, kwa sababu inatoa uhakika wa kupata chakula hata kama hali ya hewa ikiwa mbaya.
Mradi ulianza mwaka 2017 tukiwa tunasaidia wakulima ambao wanasimamiwa na makampuni mawili, Alliance na Biosustain, katika mkoa wa Singida na mkoa wa Simiyu kwa ujumla. Toka tunaanza hadi sasa tunafika, kuna wakulima jumla wa kilimo hai wasiopungua 50,000 katika huo mradi. Sasa kama nilivyosema mwanzo, tulianza na makampuni mawili na wakulima wachache, lakini wazalishaji wa kilimo hai sio tu hayo makampuni mawili na sio tu hao wakulima 50,000, inaweza kuwa ni zaidi. Kwa hiyo katika kutekeleza sisi tukashauriana na makampuni mengine au Ginners, tukasema ni vizuri wakiwa kwa pamoja. Ukiwa kwa pamoja, hata sisi kwetu katika kuwasaidia inakuwa rahisi zaidi wao wakiungana kuliko kumsaidia mtu mmoja mmoja.
Kuwa na chombo cha pamoja ni kupata sauti ya kuweza kwenda juu zaidi kwenye masuala ya policy kupitia Wizara ya Kilimo, kwenye masuala ya utendaji kazi ambao unatakiwa uende moja kwa moja kwa wakulima, jinsi gani ya kuwafikia wakulima wetu na kuwaletea haya mabadiliko kwenye elimu pamoja na pembejeo.